Mtazamaji wa Global TV Online, kukaribishe katika makala fupi ambayo inaangazia mpango mzima wa kutokomeza taka katika jiji la Dar es Salaam pamoja na kutambua maeneo ambayo yana mlundikano mkubwa wa taka. Ukimwambia mtu kuwa iko siku moja jiji la Dar litaonekana katika hali ya usafi hata zaidi ya mji wa Moshi, anaweza akakataa kutokana na hali ya jiji ilivyo. Lakini jibu ni moja tu, lazima jiji hili siku moja liwe safi na la kupendeza kama Toronto. Hivi karibuni serikali imeendelea kupambana ili kuhakikisha suala la mazingira kuwa safi katika jiji la Dar na taifa kwa ujumla linapata mwarobaini, ambapo kampeni ya kutokomeza mifuko ya plastiki imefanikiwa kwa kiwango kikubwa.
Agiza waziri wa nchi, ofisi ya makamu wa rais anayesimamia masuala ya mazingira, ikiwemo kuzungumza na wadau mbalimbali, ikiwemo wenye viwanda vya kutengeneza mifuko ya plastiki kwa ajili ya kuhakikisha kwamba jambo hili linatekelezwa kwa haraka. Matumizi ya plastiki nchini yameendelea kuleta madhara makubwa, ikiwemo vifo vya mifugo kwa kula plastiki, kuziba kwa mifereji mingi nchini, uchafuzi wa mazingira na kushindikana kwa kuozesha taka kwenye vituo vya kukusanya taka. Mheshimiwa Naibu Spika, kuanzia tarehe 1 mwezi Juni mwaka huu 2019 itakuwa ni marufuku kutengeneza, kuingiza, kuuza na kutumia mifuko ya plastiki kwa ajili ya kubebea bidhaa za aina yeyote.
Kwa watakao kuwa wanazalisha na manufacturing na importation, kuingiza kutoka ndani ya nchi, hao ndio wanapata adhabu kubwa zaidi ambayo si chini ya shilingi milioni 20.
Swala la usafi ni swala la watu wanaoishi kwenye mtaa husika. Kama wewe kwa niaba ya serikali yuko kwenye huo mtaa umeshindwa kusimamia usafi, unataka sisi tuaibike mbele ya rais wetu?
Kama vile hiyo haitoshi basi, taasisi ya I4ID kwa kushirikiana na Benki ya Dunia hivi karibuni iliandaa mpango maalum wa utengenezaji wa mfumo bora kwa kushirikiana na makampuni ya ukusanyaji na usimamizi taka na watengeneza sera ili kuhakikisha maeneo yenye mlundikano wa taka yanafikiwa kwa urahisi na kuondoa taka hizo hasa katika maeneo ya kando ya mito pamoja na bahari. Wadau hawa wa masuala ya mazingira wamekuja na teknolojia mpya kabisa ya kupiga picha za juu na kugundua maeneo hayo pamoja na kutoa takwimu zinazowekwa kwenye ramani ya taka ijulikanayo kama Trash Map.
Tumesaidia kukusanya data za survey kwa kupitia drone. Swali ya kama inawezaje kusaidia jamii ni kwa mambo mbalimbali. Tulivyoanzia sisi ni kupima na kutengeneza ramani na kutoa hati.
Hizi ramani zina matumizi mengi. Kwanza, ndani ya ramani unaweza ukajua kwamba ulipo hapo ambapo unachukua takataka kwenda dampo kuna umbali wa kilomita ngapi. Kwa hiyo kwa mfano kama labda uko Mbezi au uko labda nani au uko labda uko Kibo,
Huo uchafu uko sehemu gani, inakuwa rahisi kuorganize movement ya kwenda kufanya usafi. Kwa hiyo inarahisisha katika ule upatikanaji wa taarifa ambazo itasaidia katika movement za usafi na vitu vingine.
Muungano wa mashirika na taasisi kama vile Nipe Ufagio, Ramani Huria, Uhuru Labs na I4ID wanazisaidia manispaa za jiji la Dar kwa kutumia ramani hii ya Trash Map. Hii itawasaidia kutambua maeneo au jamii zinazohitaji huduma ya kuanzisha mfumo endelevu wa ukusanyaji taka na kuimarisha sheria na kanuni za usimamizi kupitia kwa viongozi wa mtaa. Ili kuhakikisha tunakuonesha picha halisi za maeneo yenye mlundikano wa taka hizo, taasisi ya I4ID pamoja na Global TV ikafunga safari hadi katika eneo la Vingunguti, mtaa wa Majengo, ambapo linapatikana bonde la mto Msimbazi kama unavyoliona katika picha. Kwanza kabisa, tunakaribishwa na harufu mbaya ambayo inatokana na takataka hizo. Na huyu hapa ni afisa mtendaji wa mtaa wa Majengo, kata ya Vingunguti, akieleza changamoto anazokumbana nazo katika kuhakikisha zuio la kutupa takataka katika eneo hili linazingatiwa.
Pata changamoto kwa sababu wananchi hawataki kulipa ada ya taka, wanatumia hili dampo, yani kama ndo kwao ndo nafuu yao. Kwa hiyo hawahitaji Mkandarasi. Ila kwa mikakati tulioipanga na ofisi ya afisa afya, tukidhibiti eneo hili, mkandarasi ataendelea kufanya kazi kwa sababu mkandarasi yupo. Isipokuwa mkandarasi hapati ushirikiano kutoka kwa wananchi. Yaani wananchi hawampi taka, wanazizuia taka alafu usiku wanakuja kumwaga.
Kwenye makazi mengine tunaona wanapewa faini au wanaitwa unalipishwa 50,000. Hapa kwako umeshawachukulia hatua watu wangapi?
Wamechukuliwa hatua hapa kwetu. Wamechukuliwa hatua na wengine walipelekwa hata mahakamani. Wananchi wengi hawana elimu kwamba hizi takataka wanazozitupa ndio zinazoenda kuziba kule, alafu maji yanawarudia wao. Wao wana imani kwamba hiki wanachokifanya ni sahihi.
Hebu wasikilize wakazi wa eneo hili jinsi wanavyokinzana na kauli ya kiongozi wao pamoja na serikali ya kutaka kutokomeza takataka hizi.
Mimi mpaka sasa hivi naona kwa upande wangu limeletea faida kutoka na bonde hapa tuliposimama kulikuwa hatuwezi kusimama. Bonde lilikuwa kule kwenye mlango kule unapona. Lakini tumehangaika matakataka na jinsi wenyewe tunaona kama ni uchafu, ndio maana kwa tukimwaga alafu juu tunaleta vifusi tunafanyaje? Tunafunika. Ila tukisema labda hatujielewi tungeacha matakataka yangekuja kwenye nyumba za watu. Lakini pakishamwagwa hivi tunaleta vifusi tunamwagia juu.
Taka zikijaa kidogo, hata kama mvua akinyesha maji yakija yanarudi kule, lakini vile vile ni athari kwetu sisi na vijukuu vyetu hivi. Wewe mwenyewe hapo ulipo naisikia harufu ilivyo, inanukia vipi? Sio nacheka. Wewe mwenyewe uliposimama hapo unajisikia harufu yake iko vipi? Na hii yote hapa umepata nafasi ya kusimama. Machinjioni wanavyoanza ujenzi wa machinjio mpya, ndio hii yote imekuja hapa, ndio kidogo imekuwa afadhali.
Ikumbukwe kuwa Dar es Salaam ni ya tatu kwa ukuaji wa majiji Afrika. Ukuaji huu wa idadi ya watu unaiweka kwenye njia ya haraka kufikia megacity ya watu zaidi ya milioni 10 katika kipindi cha mwongo mmoja. Kwa hiyo, kuna umuhimu wa kuwa na mfumo bora wa usimamizi wa taka kwa ushirikiano kati ya serikali, watoa huduma pamoja na jamii. Asante sana kwa kuitazama Global TV Online, na pia endelea kukaa karibu zaidi na mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram. Tunatumia Global Publishers na Twitter ni Global Habari. Mimi ni Felista Masai.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.